Ni Jumapili ya Disemba 3 mwaka 2023. Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonya uharibifu misitu barani Afrika, hekta milioni 3.9 zapotea kila mwaka kwa ajili ya nishati, aitaka dunia kutekeleza wajibu nishati safi ya kupikia, wataalamu wataka mfuko wa hasara kuanzishwa haraka. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa asihi viongozi wa dini kudumisha amani. Habari katika ukurasa wa pili. TANESCO wapeleka gredi ya taifa bwawa la Nyerere. Habari katika ukurasa wa 5. DCEA yaonya waraibu matumizi ya dawa za usingizi. Habari katika ukurasa wa 5. Uzalishaji chakula cha mifugo wasiojali matatani. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni aliyeua mtoto kulipiza kisasi cha kuchukuliwa mume kunyongwa. Habari katika ukurasa wa 20. Hifadhi sita za taifa zaingizwa mradi wa soko la carbon. Habari katika ukurasa wa 3. Mabanda yanayotumika kama madanguro Kibaha kuvunjwa. Habari katika ukurasa wa 18. TANROADS yaombwa njia urahisi kuingia JKCI Da Group. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni migogoro ya ardhi tishio, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Azimio Dodoma wakimbilia porini wakihofia kukamatwa na polisi, wadaiwa kujenga katika eneo linalomilikiwa na serikali, uongozi wadai hawana haki. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania yaonyesha njia nishati ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 5. Maadili, Dr. Biteko akemea rushwa TANESCO. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika fahamu historia ya urembo wa vikuku. Habari katika ukurasa wa 12. Maisha ya raha karaha kwa madobi. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TLS kuijadili kamati ya maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wazirai maziko ya bibi harusi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumapili ya leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yavunja ukimya kuhusu makamu wa rais, yabainisha mahali aliko, anafanya nini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Polisi yakiri ni chanzo kuchelewa uchunguzi maabara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vita ukeketaji, mangariba wabadili mbinu kukwepa mkono wa sheria. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Askofu Kweka atakumbukwa kwa kazi hizi. Habari katika ukurasa wa 2. Atamani wabunge walipwe mshahara 700,000 kwa mwezi. Habari katika ukurasa wa 4. Aliyehitimu udaktari na umri mdogo atoboa siri. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika Ronaldo akejeliwa kwa jina la Messi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Usalama wa Diamond mashakani. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia aibeba ajenda ya nishati ya kupikia, azindua programu Dubai, asema Tanzania iko tayari kukutanisha wataalamu kuweka mikakati. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko itaka TANESCO ifyeke rushwa. Chatanda awataka wanawake kujifunza historia ya Bibi Titi. Makonda awakosha wasomi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika afya, gazeti Mzalendo limeandika maumivu makali ya kichwa, chanzo chake na matibabu yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi ajivunia kukuza utalii wa malikale. Majaliwa anika mikakati ya serikali kwa ajili walemavu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, serikali kung'arisha mji mkongwe, habari katika ukurasa wa pili. Kisti ijikite kwenye tafiti ubunifu, habari katika ukurasa wa 3. Ufugaji kienyeji washusha thamani ya nyama kimataifa, habari katika ukurasa wa 5. Polisi nyumba kwa nyumba kukabili uhalifu, habari katika ukurasa wa pili. Mashambulizi mapya Israel yaua Wapalestina 100 Gaza, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia ayamsha mataifa duniani mabadiliko tabia nchi, ahutubia mkutano wa COP 28 na kuyakumbusha kutimiza ahadi ya kutoa fedha na kuongeza kasi ya mikakati ya kukabiliana na janga hilo. Asema kushindwa kutimiza ahadi hizo kunapunguza mshikamano na imani na kuleta matokeo mabaya kwa nchi zinazoendelea. Aweka wazi kuwa Tanzania inapoteza 2% hadi 3% ya pato la taifa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri Mkuu ahimiza upimaji VVU kwa wanaume, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo iliana kero za wananchi Kigoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Kairuki aweka wazi fursa utalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wakurugenzi mameneja TANESCO wapewa maagizo na Waziri Dr. Biteko, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika kwa benchika Simba kuna kitu, anza na sare dakika 560 Simba haijawahi kutokea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga Sports Club yajitafuta ya Iban Al Ahly da Pacome mtu sana, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 Al Ahly 1. CEO Mtibwa angalia kuti kavu, ishu ya Onyango Singida ipo hivi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal mwendo mdundo, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumapili ni Namungo versus Dodoma Jiji, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga Simba ngoma mbichi Afrika, under 18 bara kuivaa Kenya nusu fainali CECAFA, Rage aufagilia uongozi wa Karia TFF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rosary hakuna uhuru kwenye lebo, habari katika ukurasa wa 21. BMT yawataka wahitimu Malia wakawe mfano, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii wenyewe umeandika Simba Yanga mambo magumu kafu, ingawa kila timu bado ina nafasi, lakini kwa matokeo haya wamejiweka katika habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Newcastle yajitosa kwa Phillips, habari ni katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.